Baada ya kutamatisha mchezo wao wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League dhidi ya Kagera Sugar kwa ushindi wa mabao 3-0, sasa ni rasmi wekundu wa Msimbazi wapo katika hatua ya kujiandaa, hatua ya mwisho, niseme mazoezi ya mwisho ya kukabiliana na Wydad Athletic Club ikiwa ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo utachezwa kesho siku ya Jumanne kunako dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili za jioni. Sasa mimi ni nahodha wa kipindi hiki ambaye ni Karebo Mashaka, nipo na Benedicto Misana. Ben, mchezo ni kesho, Wydad wageni wa Simba Sport Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba michezo minne, anaenda kucheza mchezo wa nne. Wydad anaenda kucheza mchezo wa nne na Simba yupo nafasi ya mwisho kwenye kundi akiwa na alama mbili, lakini juu yake kuna Wydad ambaye ana alama tatu. Katika uwanja wa mazoezi nyakati kama hizi zilikuwa zimesalia, ikiwa imesalia masaa kadhaa, ni vitu gani ambavyo vinatembea sana mazoezini kuelekea mchezo wa kesho kwa upande wa Simba?
Ni vitu vitatu vimegawanyika maeneo matatu. Kwanza kuna vitu vya mwalimu, vya kiufundi na kimbinu na yani kiufundi, kimbinu na kisaikolojia kwa upande wa mwalimu. Lakini tukirudi kwa upande wa wachezaji wenyewe, hamasa, kapteni anazungumza nini wachezaji wenzake? Ndio vitu vinavyoendelea, lakini viongozi na wenyewe wanakuja kuzungumza nini na wachezaji, wanawaambia nini kwamba kwenye mchezo wa leo kitu gani tunataka, tunataka aina gani ya matokeo kwenye mchezo wa leo. Nadhani viongozi wengi wa Simba leo watakuwepo kwenye kambi kuzungumza na wachezaji kwamba sisi tumekuja hapa, tumekuja
Hivi kuzungumza viongozi kuzungumza na wachezaji kuelekea mchezo, kuna kitu huwa kinaongezeka?
Yani viongozi kuzungumza na wachezaji ni kama yani kwa mfano mzee wako anataka kukuaga kwamba labda wewe unamwaga mzee, mimi naondoka naenda sehemu fulani. Lazima atakaye mwanangu huko unakokwenda fanya 1 2 3. Hata mtu yeyote tu labda mpenzi wako, si ndio nitolee mfano. Ukimwaga atakwambia kwa makini.
Okay, sawa. Japo sina.
Natolea mfano.
Naam.
Sawa.
Japo sina, ni mfano.
Shukrani sana.
Okay.
Fanya utafute. Lakini sasa ni vitu ambavyo lazima viongozi watakwenda kuvizungumza nini kwenye uwanja wa mazoezi. Kwamba nyie kwenye kambi hapo tumeweka kambi nzuri, mnakula vizuri, lakini huku nje mashabiki wanatamani sana kuona nyie mkipata ushindi, mkiwapa furaha baada ya kutokupata ushindi wote kwenye kundi letu, na sisi kuonekana nini ni vibonde kwenye kundi. Kwa hiyo cha kwanza ambacho mashabiki wametutuma sisi viongozi kuja kuwazungumza na nyie ni matokeo. Haijalishi ni ushindi wa aina gani, lakini mashabiki wametutuma sisi viongozi tuje tuambie nyie wachezaji kwamba wanataka nini? Wanataka matokeo.
Matokeo mazuri.
Wanataka
Sababu ukisema matokeo mazuri, hata kufungwa ni matokeo pia.
Sijui nimeelewa vizuri. Wanataka ushindi na hawataki story nyingine. Kwa hiyo kitu tayari inakuwa imeshajitengeneza kwenye kichwa cha wachezaji kwamba sisi tukacheze tupate matokeo kama ambavyo waajiri wetu wamesema, kwa sababu sisi tunaajiriwa kwa ajili ya kuwapa furaha mashabiki na mashabiki ndio mabosi wetu. Si umeona? Na mabosi wetu wamewatuma wawakilishi wao ambao ni mwenyekiti wa Simba Mangungu, atatuma labda
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, Salim Try Again.
Try Again, watatumwa wajumbe wale wakina Isa Masudi wale watatumwa kwenda kufanyaje? Kuzungumza sasa kwamba sisi bana ndeni mkacheze, lakini vile vile nje na hapo kachezeni mchezo mzuri, mkatulize pressure. Lakini ambacho kinafanyaje? Kinahitajika ni matokeo. Kwa hiyo hiyo ni kwa upande wa viongozi, lakini wachezaji wenyewe kama washazungumza, mnahodha wote wawili atasema jamani, hey, umesikia kile ambacho kimezungumzwa na viongozi, wanataka matokeo, lazima twende tukacheze. Bocco cheze, Bocco mimi hapa ni kapteni, Mohamed Hussein kapteni msaidizi. Tumewaiteni hapa si wachezaji kina Mzamiru kina Ngoma kwamba nyie wote mlioko hapa jukumu lenu ni moja, ni kwenda kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu, tufufue matumaini ya kusonga hatua, kutinga hatua ya robo finali. Twende tukacheze, tufufue matumaini ya kujenga imani kwa mashabiki ambao wamekuwa wakikosa imani na sisi kwenye mechi za nyuma kwamba
Lakini imani simesharejea ligi kuu.
Imani inaweza ikarejea, lakini kwa uzito wa mchezo imani ikapungua.
Na ni mchezo ambao umebeba matumaini, endapo atapoteza manake kwenye ramani
Hata hizi purukushani tunazoziona nje pengine labda ni kulingana na trend ambayo Ahmed Ally amechukua kwenda nayo mtaani kuhamasisha watu kwamba kawachukua watu ambao wako on trend, wakina Misso Misonda wale na kundi lake wameenda kuhamasisha watu. Wengi wamekuwa wakiona mtandaoni tu, lakini kwenye kuwaona live hawajawahi kuwaona. Kwa hiyo inaweza kuwa ni sehemu tu labda tunaona mashabiki wameitikia, lakini siku ya mechi yenyewe asijitokeza akasema, kwa sababu ndio wanakwenda Simba wanakwenda kucheza na timu kubwa Wydad, si umeona?
Kwamba siwezekani, sawa, nimeshamuona Misso Misondo, je, nikienda kule uwanjani nikipoteza nitarudi na sura gani mimi nyumbani?
Hivi kuna kitu pengine kitaongezeka ujio wa hao majamaa kina Misso Misondo?
Ni hamasa, ni hamasa. Wao hawatocheza lakini wanaongeza hamasa na ni sehemu ya kukusanya. Yaani kaitumia ile si ya media, si nani cha kuzungumza kama mwanasiasa anakuja, lengo lake ni kukuletea maneno yake umpe kura, si umeona? Lakini ile kuja anakuja na vitu extra. Kwanza anakuja na burudani ya watu ambao ni maarufu kwenye eneo lile pale, si umeona? Tunasema ni prominence kwenye eneo lile pale. Lakini cha pili, atakuja kupenyeza ujumbe wake, bana tuna mechi na Wydad. Si umeona? Baada ya kukula burudani kutoka kwa Misso Misondo na kundi lake, atawapa maneno yake kwamba twende uwanjani tukafanyaje, tukashangilie timu yetu. Si umeona? Viongozi wameshamaliza maandalizi yote, kambi iko sehemu nzuri, nini tunafanyeje, twende tukafanye tukacheze. Si umeona? Hiyo ni twende tukawashangilie wachezaji wetu. Huko ni kwa upande wa Ahmed Ally, yeye na hamasa yake. Si umeona? Nadhani katumwa na viongozi akafanye nini? Akafanye hamasa. Yeye kaja na ubunifu wa kuchukua watu ambao watawakusanya watu. Yaani kachukua watu ambao wana ushawishi wa kuwakusanya watu ili yeye apenyeze kampeni yake.
Yes, kupitia wale watu mashabiki wataweza kuingia, okay.
Si umeona? Sasa kupenyeza kampeni yake, sasa tunarudi kwenye swala jingine. Umewaalika watu, sawa, umewapa sera zako, watakupigia kura. Si umeona? Wamekuja wengi, wewe ulikuwa na target watu 1000, wamekuja 2000. Je, wamekusikiliza? Watakupa kura? Ahmed Ally hao watu watakuja uwanjani? Si umeona? Hiyo ni swali, ni jambo jingine.
Naam.
Kwa kusanya jambo jingine, kujitokeza uwanjani jambo jingine.
Naam.
Kwa hiyo turudi kwenye uwanja wa mazoezi.
Turudi kwenye uwanja wa mazoezi. Benchikha sasa hivi unafikiri kitu gani kinarudi kichwani, kinazunguka katika uwanja wa mazoezi?
Kitu ambacho kinarudi kwa Benchikha sasa hivi ni vitu vitatu ambavyo nimevizungumza. Cha kwanza, kutengeneza wachezaji kisaikolojia.
Okay.
Kwamba bana sisi kwenye kundi tunaonekana ni watu ni wanyonge, tuko inferior kwenye kundi, tunakwenda kufanyaje? Twende tukacheze kwa unyonge wetu tukapate matokeo. Twende tukacheze tukiwa tuna kiu ya kupata matokeo kwenye mchezo huo. Twende tukacheze tukiamini kwamba sisi ni Simba, ni timu kubwa inakwenda kukutana na Wydad ambayo ni timu kubwa.
Kubwa pia.
Tukawaheshimu, tukacheze nao kama ambavyo wao wanacheza. Lakini kingine kinachomata sasa hivi ni mpango kazi. Kitu ambacho kinamuumiza Benchikha ni mpango kazi wa namna ya kwenda kwa kabili Wydad kwenye mchezo. Kwa nini? Kwa sababu Wydad wanavyozungumza wametoka kumtimua kocha Adel Ramsey.
Kocha Adel Ramsey.
Si umeona? Amekuja kocha mpya. Kocha ambaye nadhani ni nani? Bentiki kasikosea jina lake kidogo limetoka.
Anaitwa Benzi.
Bensiti jina lake ndipo, lakini nilikuwa napitia CV yake, ni moja kati ya makocha ambao wamefundisha vilabu vingi Afrika.
Yes, of course.
Ukanda wa kaskazini kule amepita ligi zote.
Amefundisha vilabu vingi na Wydad pia ameshapita, ni kama amerudi kwa mara nyingine.
Wydad kapita pale. Yeah, kapita Ismailia, kapita Etoile du Sahel, sijui kapita Esperance, sijui vilabu vingi ukanda wa kaskazini, hata huku ukanda wa magharibi kapita anafundisha.
Vilabu vingi mno.
Kwa hiyo maana yake Benchikha, yani CV ya Benchikha ni ndogo kuliko CV ya kocha wa Wydad. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo maana yake kwamba tayari anajua mimi nina kocha ambaye naenda kushindana na kocha ambaye CV ananizidi, experience ya kufundisha ananizidi, lakini vile vile hata aina ya wachezaji ambao wako nao kuna vitu pengine vidogo tu ambavyo anaenda kuwawekea watu akina Boy Sambu, nani yule nani beki wao ya Jabane yule, kuwawekea vitu vidogo tu kwa watakwenda kufanya kuongezea na watakuja kwa kushindana kuchukua alama tatu.
Kuongezea tu.
Ni kitu ambacho kwa ligi za kwa timu ambazo zinatoka kwenye ukanda wa kaskazini zina uwezo wa kufanya lolote lile, wanaweza kupoteza, wanaweza wakambiti mtu wakaondoka na alama zote tatu au alama moja. Kwa hiyo inakuwa ni faida. Nadhani wale ndio wao wanakuja na kitu kimoja. Twende tukachukua alama tatu au tukachukua alama moja. Ndio kitu ambacho wanakuja nacho kwenye mchezo wa leo. Na bahati mbaya wana honeymoon ya ujio mwalimu mpya.
Kocha mpya.
Wanafungate kwamba sasa kila mchezaji anamkomoa mwalimu Ramsey kwamba kuna mazingira anaanza kucheza.
Maana kama kuna mchezaji alikuwa na kinyongo anamkomoa kicha aliondoka, kocha basi kimeisha, anaanza kucheza kwa kupambana kweli kweli.
Na moja ya kati ya kocha mpya wa Wydad ambaye homework ambao wamempa na kazi waliompa ni kuhakikisha kwamba timu inatoka hatua ya makundi kwenda hatua ya robo finali. Hakuna story. Ndio story yani
Na inasemekana amepewa mkataba wa muda mfupi kwanza.
muda mfupi kwa kumwangalia kitokapo sana negotiation za contract nyingine zinafanyaje?
Zitaendelea.
Zitaendelea. Kwa maana yake ni pressure ni kubwa kwa mwalimu, hata wachezaji wenyewe ni kubwa.
Naam. Okay. Tunapozungumza hivi sasa tunaweza kusema kwamba tayari Benchikha ameshapata squad yake ya kwanza kuelekea mchezo wa kesho.
Yeah.
Squad ipo na nadhani
Yaani maana kile mpango kazi kwamba hao wachezaji ni mahususi kwa ajili ya kesho ndio lazima wataanza.
Mimi sioni kwamba Simba watakuwa na mabadiliko sana. Sioni watakuwa na mabadiliko labda wachezaji wanne au watatu kwenye tofauti na mchezo uliopita. Kuna Wydad wa ligi ya mabingwa, si umeona? Tukiacha hizo ligi kuu, sioni kama wanaweza akafanya rotation kubwa sana nje na lineup aliyofanya aliyoanza nayo kwenye mchezo uliopita. Sema ambayo ninaona nadhani mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi atakwenda kupunguza kuongeza vitu vingi ni eneo la kushambulia. Eneo la kushambulia ambalo hata mwenyewe Benchikha wakati anatua alilalamika kwamba watu ambao wanacheza lile eneo kuna namna wanamdisappoint, hawatekelezi yale majukumu ambayo anawapa kwenye kiwanja cha mazoezi akina Baleke. Yes, kuna na performance yake kuna muda kidogo ime drop na pengine anahitaji kurejea kwenye ubora wake na kutengeneza kitu kizuri hasa kwenye upande wa kupata nini, kupata matokeo. Lakini kwa eneo la kujilinda kidogo kumekuwa na ahueni, ile kuruhusu magoli, zile individual mistake, teamwork mistake zimeanza kuondoka kwenye nini, kwenye timu. Lakini eneo la katikati ambalo yeye tayari amerisifia kwamba ni eneo ambalo mwenyewe binafsi linamridhisha namna ambavyo wanacheza ya watu ambao anawapa majukumu kwenye mechi. Alimtaja mtu kama Sadio Kanouté, alimtaja mtu kama Mzamiru Yassin, akamtaja mtu kama Fabrice Luamba Ngoma ambao yeye alisema kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana.
Mzamiru Fabrice Luamba
Ni kweli eneo la katikati Simba wamekuwa bora sana tofauti na kipindi kile ambacho Simba walikuwa wanapitia magumu. Wakati wa Robertinho ulikuwa unaona kweli Simba ambayo inacheza makundi mawili, kwamba kuna kundi linacheza upande wa mbele, kuna kundi linacheza upande wa nyuma, lakini hapa katikati kuna gepu lipo. Kwa hiyo kitu ambacho kinazungumza sasa hivi na Benchikha mazoezini, cha kwanza ni hicho, kuwatengeneza maeneo matatu, maeneo haya matatu. Cha kwanza kimbinu, kiufundi, lakini kisaikolojia, kwamba wajaza sumu.
Wachezaji Okay.
Kimbinu bana, sisi twende tukacheze, nafasi tunayopata tutumie hiyo hiyo, twende tukacheze, mistake moja tukaipatie goli, twende tukacheze. Wakati ambao tunakuwa tuna mpira kiufundi, tunarudi tunakaba, tunabinya uwanja ili wapinzani wetu wasipate mianya ya kufanyaje, ya kupenyeza. Maana yake ni kwamba asilimia kubwa la wachezaji ndio limerudi kwenye eneo lake la pembeni, la nyuma kujilinda. Wakati ambao tunakuwa tuna mpira, wenzetu tutatazama opponent wetu atakuwa amekaaje, atakuwa amefungua au atakuwa amebinya uwanja. Kama anakuwa amebinya uwanja, maana yake ni kwamba na sisi tujaribu kumfungua, tupitishe kwenye flanks za pembeni, kushoto na kulia, tuone tutafanikiwa. Kama atakuwa amebinya amefungua, hebu tujaribu kupitisha zile penetration pass tuone kama zitazaa magoli au zitazaa matukio hatarishi, tufunge kutumia set pieces au tupate penalty. Itakuwa ni kitu ambacho Benchikha sasa hivi anazungumza nao wachezaji mazoezini.
Naam, itoshe kusema kwamba kwa hiyo mpaka sasa hivi Benchikha ni anawafundisha namna ya kukabiliana nao mazoezini. Bana, hawa tumeshacheza nao wako hivi na hivi,
Na uzuri anamjua hata mpinzani wake ambaye ashapambana naye kwenye mechi ambazo zimefanyaje, zimepita. Kwa hiyo kazi yake kubwa kwa Benchikha ni hayo maeneo matatu: mbinu, ufundi, psychology. Psychology maana yake kuwajaza wachezaji. Bado wewe Baleke una kitu, sema kuna confidence umekosa, hebu kakitengeneze kwenye mechi
Ukiconvert kiwe na faida upande wa timu yetu.
kiwe na faida Bana wewe Kibu Denis, mechi mbili, mechi tatu haujatoa assist, hebu tumia ule uwezo wako uliokuwepo nao nyuma kautengeneze kwenye mchezo wa kesho ambao ni muhimu, tunahitaji kupata nini? Kupata matokeo. Bana wewe Ayub Lakred unaanza golini, hebu zile mistake zote, kuna timing, kuna labda namna ya kuarrange mabeki zako, labda kuna wachezaji wenyewe wanajihamasisha wenyewe mle mle.
Bonus nini?
Bonus zile wao viongozi Mechi muhimu.
Ni mechi muhimu Beni. Wakipoteza manake na ndio, yani hakuna cha maajabu ya mpira wala nini.
Nadhani bonus ilitakiwa kuwepo, lakini bonus nadhani hata rais wa heshima ameshaitoa kwa kununua tiketi, kupunguza vilio.
Hiyo ni bonus, Ni bonus tosha, maana yake, mashabiki watajitokeza kwa wingi.
Ni bonus ya mashabiki, Sasa yeye katoa bonus ya hamasa ya wachezaji waje, wa mashabiki waje uwanjani kama upande wa pili walivyotoa bonus ya hamasa, mzunguko free, wewe na jezi yako kwenda kushuhudia mechi.
Naam, ni kipute ambacho kitachezwa kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba Sport Club dhidi ya Wydad Athletic Club. Mchezo huu utachezwa majira ya saa 10. Sasa sisi tumekuwa tukiangazia kile ambacho kinaendelea katika mazoezi ya uwanja wa Simba Sport Club ambapo inafahamika Benchikha kulingana na hali iliyopo, lakini pia na kile kinachoendelea kunako klabu ya Simba Ana vitu vitatu vya kufanyia kazi: saikolojia, lakini pia na kuwafundisha mbinu wachezaji, namna ya kukabiliana na Wydad Athletic Club ambao na wao pia wanahitaji na alama tatu kama tulivyokuwa tukizungumza hapa. Sasa tumezungumza maeneo hayo, nafikiri umeweza kutazama na kufahamu zaidi kile kinachoendelea katika mazoezi ya klabu ya Simba kwa upande wa maandalizi ya kuelekea mchezo utakaochezwa hapo kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi ni Karebo Mashaka, nilikuwa nahodha wa kipindi hiki. Benedicto Misana alikuwa ni mchambuzi wangu humu ndani, lakini nikukumbushe, endelea kutazama video zetu, kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote zinazokuwa zimetokea ulimwenguni.